Oya wadau, itakuwaje? Najua mnashanganiaje manze, nimevaa ma orange leo manze. So leo ni Friday manze. Friday ni siku ya kupiga masaidaso na weekend pia. So kuna hii app inaitwa Just Eat. Just Eat ni app ya kama Uber ya kudeliver machakula kama Uber Eats. So wase order machakula zao online kwa zile ma restaurant kama McDonald's, KFC, hizo ma restaurant zote mazee. So leo nakuja nipige side hustle, twende tuone mazee ni how much ndaunda. But then niko na giveaway. Nataka mniambie ni how much imetengeneza leo. Kila delivery ndakuwa na make ndakuwa nasema ni how much imeunda. So ukiwa keen hapo hivyo chini kwa comment section andika ni how much manze nimetengeneza leo. Alafu nakujenga £10. Nataka wase watano manze. Manze. So tuingie street, tuende tupige hustle manze. Manze, kama una like hii content manze, cheza kiwewe, do the thing manze. Kama huja subscribe manze, ai, acha ningoje. Umefanya hivyo? Manze, acha tuingie street. So wadau, acha nifungue app yenyewe tuone kama tutapata order. App yenyewe inaitwa Just Eat. Sasa niko offline. Acha niende online sasa. Sasa ni saa 9, niko na shift ya from saa 9 mpaka saa 1. So ndio ina ni match na orders. Acha tuone kama tutapata order. In the meantime tunaweza fika hivyo tuende tao sasa. Video yangu yenye nilikuwa nimefanya, yenye nilikuwa nimewashow venye mnaweza apply job za UK. Kama unataka kuja UK na job ya skill ama skill labor, sana sana za care, hizo zinakuanga easy sana kupata. So kenye unataka kufanya, kama tuko hiyo vida, wewe ingia online pale hivyo, tafuta hiyo list ya hizo companies zenye nilikuwa nimewashow. Alafu manzee, rusha rusha application zako, usiogope. Na before uanze kurusha hizo ma application, hiyo exam ya IELTS lazima uko umefanya, because hiyo ni very important. Huwezi kuja huku kama hujaonyesha proof like unaweza ongea English. Lazima ukuwe na CV yenye iko competitive, because kuna wase wengine wana apply tu na basic, like ni kama ni entry, job entry. Hapo hivyo wanasemanga no skills required, but ukiwa na skills zingine obviously manze uta stand out, because ni wase wengi sana wana apply hizo majob manze. Iko hivyo manze. So acha tuendelee kungoja tuone kama tutapata order. So wadau, nimepata ka order. Acha ni get started tuone. Acha ni accept hii ni ya Greggs. So acha nifike kwa restaurant nichukue. So Greggs iko tu mahali hapa mbele. Najua that's why sijaweka hata map. Najua mahali iko. Hii ni siku yangu ya pili by the way kufanya hii job. Venye nilianza hii job first day niliunda £40. Sanda na park tu hapa nje. Nikiwa huko ndani ya super, nikiwa huko ndani ya restaurant huwa naona hii bike hapa hivi, so niko sure hapa si lazima hata ni lock. Hope sitakaribishwa tao. So acha niseme parked outside. Hii order sioni hata kama imeshatengenezwa yet. Nikapa ndangoja more time. Ndio iko ready. 7394945.
945.
Yeah, it's all in one. Do you have all drinks?
The drinks are in the this bag here.
Yeah. This one. All right, thank you. So my drinks ziko hapa. Manze lazima nichunge nisimwage. So niseme collected. Collected one order.
Today. Yeah. Drinks.
Thank you so much.
Thank you. Welcome you too. So wadau, we deliver order nimeunda £5.56. Kwa hiyo order imechukua about 9 minutes ama 10 minutes kudeliver. Sasa acha turudi tao tena. Ndio order ingine imekam. Unaiona? Sasa tuichukue. £6 inaenda wapi? Sasa nichukue order ya McDonald's. Sijaifanya McDonald's, acha tuende tufanye leo. Ndio McDonald's imefika. Bike naifungia tu hapa nje. You right? Yeah. Order yangu imekaa, iko ready. Hi. Do you have some drinks? Are there some drinks? Yes, thank you. Sina drinks hapa. Naweza enda mbio venye nataka. So, mazee nimekaa hapo McDonald's ka 10 minutes. Ndio shida ya McDonald's mazee. Wanakukaisha.
In 300 yards,
Wadau. Wewe content creation ni noma sana. Unaweza kuwa umejiami na ka tripod. Yeah. Na ka mic. Kufika site time ya kushoot betri imeisha. Ama ushoot, umeshoot, umeshoot, umeshoot. Mazee ukienda kupiga ma edit mic yako ilikuwa off, mto wangu. Imenifanyikia mara kama mbili. Nimeshoot content fiti. Masaa ya kuedit bana. Kuna audio. Zima moto. Twende.
turn right onto National Cycle Route 20.
Ndio map inanipeleka wapi?
Continue on Nightingale Avenue for half a mile.
Sina comment watu wangu, msingoje comments zangu, comment fupi fupi tu hapo chini. Comment fupi fupi hapo chini watu wangu. Simu muona? Hello, hi.
Hello.
Got your order.
Thank you very much.
Yeah, there's some drinks here as well.
Perfect.
Yeah, thank you.
Thank you. Appreciate that.
Have a good day.
Thank you.
Sorry about the wait. I had to wait like 10 minutes at McDonald's.
Oh
Sorry. Alright, cheers, enjoy. Bye bye. Wadau, acha nipige monster yangu. Refreshen up manze. Ah, imemwagika. Basi tu. Inaitwa Just Monster. Feel much better already. Acha ni hey, by this sija indicate kwa hapo nimedeliver order. Delivered. Hiyo order ilikuwa £6. Ah, niko na £12 sasa. Wadau, nimepata order ingine, nimeenda nikabadilisha simu. Ni order Asda Eastleigh and the Bournemouth. Acha chukue kwa sasa. Manze ni collection. Anyway, leo tuna collect kila kitu. Ni grocery. Ni grocery pickup. Kuzuri haina alcohol. Alcohol ndio inanisumbuanga.
So the reason why nasema alcohol ni mbaya, alcohol lazima uitishie msee ID every time una deliver alcohol.
So hii tunaenda grocery ya msee, peleke kwa nyumba yake. Sana kangwai mbaya sana. Kishash, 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 kishash. Manze. Jamaa nuka kishash. But huku hivi ukipatikana na kishash, ngori. Hiyo ni fine ya kaa £100 hapo hapo, alafu unakuwa na record. Sasa hata hizi majob kama yenye tunafanyanga hii huwezi enda ukiwa na record ya kupatikana na marijuana. So manze, it's better you stay away from them no matter how much unahitaji. Hiya.
Hiya.
Hi, where do you collect orders?
From McDonald's. Is it sushi?
Yeah, no, not McDonald's. Not McDonald's, Asda.
Oh, as the like shopping
Yeah, grocery. The other side.
outside.
But it's outside there, lovely.
Oh,
They are the collection area.
Yes, and thing just under the tent there, that's where you get it from, darling, okay?
Yeah, I saw something there. Yeah. All right, thank you. I've got just eat order.
What wasn't it?
Yeah, it's 80358. Just eat.
One second.
80538. No, 80358.
One sec. It's not on here yet.
Yeah.
Do you want to wait in like 2 minutes?
All right, no.
It shouldn't be too long, okay?
Yeah. All right. Thank you. Yeah, shit manze. Sioni nikigonga target leo. It's already 5 p.m. Bado tuko £12. It's not looking good wase. Target ni £50. Nimebakisha 2 hours. Sioni kanda make.
A few moments later.
Yo wadau, manze na regret mbona. Na regret mbona nilichukua hiyo kazi. Ah, shit manze. Sijaipitia njia, so it's new. Anyway, so nawaambia na regret sana mbona nimechukua hiyo job. Nimebeba bag nyingine mzito. Manze, nimefanyia shopping yote ya nyumba. Leo nimefika. Manze hiyo order ilikuwa noma sana. Nimesema tuende backyard. Wadau, cheki hiyo bag yenye inatoshana. Shit. Tuende zime kamera. Wadau, nimemaliza hiyo order. Hiyo order ilikuwa nox mazee. Customer maacha manotes hapo anasema uende nyuma Ati hiyo nyumba ni shared, so lazima uende hadi huko nyuma kwa backyard. Yeah, anyway, so nimepata order ingine already. Venye nime deliver tu hiyo nikapata order ingine immediately. Order ya McDonald's. Hii inanilipa I think ni £5. So acha tuingie McDonald's nichukue, hope sitangoja sana tena kama ile time. So tunakuja kuchukua order. So wadau, nime collect hiyo order ya McDonald's. Haiende mbali, ni 6 minutes away. Haya, acha hii tu deliver, inakaa kwa easy. Though sijui venye hawa wame package. Sijui kaa kuna drinks, sijui kaa ina drinks, I don't know. Kubeba drinks inakuanga tricky. So acha tu deliver hii, tunekata pata ingine. Hiyo order ya kwanza, hiyo order ya grocery manze imenikatia. I had to wait. Manze nilingoja cut 30 minutes, 40 minutes actually. Hiyo ni time yenye ungekuwa unapiga ma delivery. Kwanza saa kaa saa hii venye ni majioni ya Friday, so inakaa kwa busy. Ah, shit, nimesahau nimebeba mzigo wenyewe na nagongesha bike. Dau tumefika. Niko 1 minute away. About 150 meters. Hi, how are you? Is your order? Just it. Is it went? Yeah, I press the
Oh, the bell, he's been messing about with
there's the word.
It's all right.
Is your order?
Lovely.
All right, cheers.
Thank you very much.
Thank you. Have a good day.
Is there more? Is that it?
That's it. Yeah.
That's it. That's right.
Yeah, that's it.
Brilliant.
Yeah.
Thank you.
I think they packed inside. If there's any.
All right.
Yeah.
All right then.
All right. Thank you.
Thank you.
Cheers. You to shapeleka. Extend.
Hey yo, have you got the drinks?
They should be inside.
Nah, they're not the drinks.
That's all they gave me.
Can you ride back and go get them, please?
No, that's all they gave me.
Yes, please. Yes, please.
Just check inside.
You do this every time.
Sorry? That's all they gave me.
Can you not ring them?
No, you have to ring them because that's all they gave me. Unfortunately, there's nothing more I can do. I'm sorry.
Come back with it again when you get back there then.
They'll give it to another rider.
You better do something.
Yeah, you can just call the restaurant and then they can organize and give you a refund. Yeah?
I'll ring the store.
Yeah, please. All right. Cheers. Manze, nimefeel hiyo customer. But hizo drinks ziko hapo ndani cause niliona huyo dem mwenye alinipatia hiyo order aliweka kila kitu hapo ndani hiyo kabag moja. Ya hiyo ndio kila kitu alinipatia. So sijui. Cause wezi ita order umpatie, wezi ita rider umpatie order alafu uende, cause alinipatia order na akaenda. So sikujua kama kuna order ingine, kama kuna anything else I need to collect from them. So mi chukua tu order, nikaona ameenda, mi nikajua hiyo ndio order yote, mi nikatoka. But hata hivyo najua niliona akiweka drinks kwa hiyo order, hiyo kibag. So mazee mi sijui, acha hakuna kitu naweza fanya. Huyu msee ananiambia ati nirudi kwa hiyo nini, ati nirudi McDonald's niende nilete drinks zake. Jana chizi nini? Nimesikia ananuka kishash mbaya. That's all I can do mazee, siwezi fanya anything more. So acha turudi tao, tunekata pata order zingine cause wameni extendia run mpaka 8 p.m. I guess cause ya ile time nilingoja. So wadau, nimeingia tao, ninafika tu hivi kaoda ndio imeingia, cha tuone. McDonald's tena tu kama kawaida £6. Chukua hiyo. Yes. Wadau, order nimepata. Acha ni unlock hii bike. Nimengoja sana hapo. Ni mbali.
But anyway, so nafikiri hiyo ndio oda ya mwisho naenda kufanya. Kama bado kutakuwa time naweza fanya oda ingine ya mwisho, but venye nakaa hiyo ndio oda ya mwisho. So acha nifikishe, napatana na nyinyi nikishamaliza oda wadau. So nimemaliza. Sichukui oda ingine, hiyo ni oda ya mwisho, ilikuwa 6 pounds. So yeah, manze. Haya, so acha nifike tao alafu tupige outro tuone tumetengeneza ngapi leo. Hiyo siwezi kuambia, hiyo utaeka kwa comment. Kama unataka 10 pounds eka kwa comment useme nimetengeneza ngapi leo manze. So acha nirudi tao, piga outro alafu yeah manze, let's end this.
Kuna jamaa hapa ananiangalia anashangaa bana, ni aje nini huyu mtu anafanya? Sijui anataka tupige content naye ama nini. Buda, kuja. Naogopa. Wadau mazee, nimebeat mbaya. Wah, nimefanya job kutoka saa 10. Sasa ni saa 2, niliongeza 1 hour manze, but hiyo 1 hour imeni waste, imenipiga tu ka 6 pounds. Ufala sana. Anyway, so wadau mazee, mimi nataka nimalizie hapa hivi hivi da. Bana, so kama injili shanare, so nimebidi niweke phone hapo hivyo. Ningewaambia ni how much imetengeneza, but sija cram yote. But nilikuwa na mention how much natengeneza kwa each run nilikuwa naenda. So andika comment yako hapo chini manze, nitakujenga 10 pounds yako. Wasa watano tu nataka ni pick, but tutakuwa na giveaways mingi kwa hizi ma videos zenye nitakuwa nikiunda in the near future bana. So kama unapenda hii video manze, cheza kiwewe, make sure umesubscribe, make sure umelike pia. Manze, ndio tuendelee kugrow hii channel. Manze, I'll see you in the next one. Na niende home sasa.